Bwana Yesu apewe sifa, watazamaji wangu ulimwenguni kote, mahali kokote ambako mnaweza mkatazama mahubiri haya. Ninapenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya uzima wa siku ya leo. Na naamini kwamba pia na wewe Mungu amekupa uzima, wewe na familia yako. Lakini ulimwengu huu ni ulimwengu ambao inawezekana ukabaki kwa muda mrefu, lakini sisi tukapita. Na tukisema siku za mwisho, manake wale watakaye kutulizwa katika kufungwa kwa dunia, hao ndio nafikiri watakuwa wako katika siku za mwisho. Lakini sisi ambaye tuko mahali hapa wakati huu, ninaamini ya kwamba tusipo jali wokovu au tusipojali neema hii ambayo tumeipata, na bahati mbaya tukafa katika uovu ama tukafa katika nyakati hizi, maanake ya kwamba ulimwengu huu tutauacha, hata kama ni mbovu kiasi gani tutauacha. Lakini nilikuwa nikiendelea na somo langu ambalo linasema, kichwa cha somo kinasema nguvu ya dhambi inayozuia kuzaa vilivyo vyema. Nguvu ya dhambi inayozuia kuzaa vilivyo vyema. Na nilikuwa na maandiko kadha wa kadha ambayo yalikuwa yananiongoza katika hiyo nguvu ya dhambi ambayo inazuia kuzaa vilivyo vyema. Maana yake nini? Sisi wenyewe ni kama vile mbegu, ni kama vile shamba ambalo shamba hilo lina mbegu. Kama shamba litakuwa halina rutuba, kwa hiyo ndani yake ukaweka mbegu, uzalishaji wake hautakuwa uko sawa sawa. Tunasema ya kwamba Adamu na Hawa walitenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi, na Biblia inasema ya kwamba dhambi ikatufikiria watu wote na hata wale ambao hawakutenda dhambi. Sasa manake shamba hili liliharibika, na baada ya kuharibika sasa kila tunapotia mbegu hapakuleta matunda mazuri. Sasa ni mwanadamu mmoja ambaye alikuja, huyu Yesu Kristo, na yeye alikuja sasa kuja kuhakikisha kwamba amelitengeneza hili shamba na liweze kuzaa mbegu nzuri. Sasa nikisema hivyo nitakuongoza kwa maandiko. Ukienda katika kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 5 nasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Huyu ni Daudi. Ukianzia 51 pale anazungumzia kwa habari ya toba. Anatubu kwa sababu ya dhambi ambayo ilienda ikampiga mweleka, ikamwangusha. Kumbuka Daudi alikuwa ni mfalme na ana fedha, ana kila kitu, ana majeshi, lakini aliwashinda Wafilisti, alishinda vitu vingi. Yamkini una fedha, una kila kitu kabisa, na unajilisha vizuri, unajilisha vinono, na pengine una majumba mazuri ya kifahari, unalala mahali pazuri kweli, na una magari, na unasafiri kwenda Dubai, unasafiri kwenda Ulaya, unasafiri mahali kokote, lakini kuna kitu ambacho huwezi wewe hata siku moja, huwezi wewe hata siku moja kukiondoa, huwezi kukiondoa hata siku moja, kwa sababu vile vyote ambavyo unavyo na unavyojilisha na unavyo, ni kweli lazima vipite kwako, kwa sababu ni baraka pia, kama ulipata ni baraka. Lakini kuna kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako, hasa hii mbegu ya dhambi ambayo inakaa kwa kila mtu, na mbegu ya dhambi hii imezuia kuzaa vilivyo vizuri. Kama nilivyosema kwamba imefikia hata watoto tunaozaa ni watoto ambao wanaharibika. Yamkini pengine huwa tunalaumu sana, pia nilizungumzia wazungu, tumewalaumu wazungu kwamba pengine wao ndio wameleta haya mambo, wameleta ni... Nataka nikwambie hata wao hawana uwezo wa kuyakataa, hawana uwezo wa kuyazuia, kwa sababu mambo haya yapo katika uzaliwa wetu ule wa kwanza wa Adamu na Hawa. Sasa ni kuacha tu kwa urahisi pale ambako nakuwa na maamuzi ya kwamba sasa mimi nataka nimfuate Yesu. Ni rahisi sana vile vitu kuondoka, ni rahisi sana zile mbegu kuondoka, ni rahisi sana ule uharibifu kutokukaa katika maisha ya kwako wewe ama kwa watoto wako. Ni rahisi sana na sana hiyo mbegu kuondoka. Kwa hiyo ni swala la msingi Ni kujali sana kwamba huyu Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo kama utakuwa na vitu vyote lakini usijali hili jambo, manake siku ambako utakufa katika ulimwengu huu, basi utakwenda katika jehanamu ya moto na utaviacha vitu vyote ambavyo ulivitafuta, safari zako zote ambazo ulikuwa ukisafiri utaziacha. Lakini pia hata uzalishaji wako wa familia yako, kama mtu yuko pengine Marekani, kama mtu yuko pengine South Africa, mahali kokote ambako watu wapo, hata uzalishaji wako utakuta unazaa, unaweza ukazaa makahaba, unaweza ukazaa watoto wa hovyo, unaweza ukazaa watoto walevi, unaweza ukazaa kila kitu unachokizaa pengine kikawa hakistahili kabisa kabisa katika ulimwengu, wala hakina faida kuleta faida katika taifa hili la Tanzania ama katika maisha ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba Daudi alikula mweleka kwa sababu ya ile dhambi ambayo ilikuwa ipo kwa mama yake. Anasema kwamba mama yangu alichukua mimba akiwa hatiani. Hatia hii ni hatia ipi? Hatia ni ile ya dhambi ya Adamu na Hawa. Hiyo ndiyo ni hatia ambayo iliwafikiria watu wote katika ulimwengu huu. Watu wengine wanafikiri kwamba dini inaweza ikaondoa uovu. Dini haiwezi kuondoa uovu hata mara moja. Kitu chochote ambacho hakiondoi hakileti hakina gharama hakiwezi kuondoa uovu. Kinachoondoa uovu ni huyo Yesu Kristo aliyokwenda pale msalabani na akamwaga damu yake, na damu yake ndio ikawa ondoleo la dhambi, na hakuna mtu yoyote awezaye kutoa fidia ambaye anaweza akamwokoa ndugu yake au akamwokoa jamaa yake au akamwokoa nani, isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake aliyokuwa ametoa fidia hiyo kwa ajili ya kuwakomboa watu wake. Hebu tuangalie maandiko kidogo tena, tuangalie maandiko kidogo tena katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2:14. Wakorinto wa kwanza 2:10 anasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya roho, ya rohoni. Kwa nini mwanadamu wa tabia ya asili? Tabia ya asili manake ni ile dhambi ambayo ilikuwepo kwa baba yetu Adamu pamoja na Hawa mama yetu. Kwa hiyo hiyo asili isipoondoka na shetani anakaa kwenye hiyo tabia ya asili, shetani anakaa kwenye ule mwenendo wa asili. Sasa asili isipoondoka ile asili, huwezi kutambua mambo ya kimungu, huwezi kutambua mambo ya rohoni. Ndio maana wakati fulani mtu unaweza kukuta mtu anabishana kwenye mambo ya imani, kiukweli kabisa yeye mwenyewe kwanza bado ana tabia ya asili, lakini pia hayajui maandiko hata kidogo. Wakati hayajui maandiko hata kidogo. Kwa hiyo tabia ya asili ni ile tabia ya Adamu na Hawa. Kwa hiyo si rahisi kuyajua mambo ya rohoni, si rahisi kumjua Mungu, si rahisi kujua kwamba Yesu huyu ndiyo njia ya uzima na kweli. Utabishana, maanake wakati fulani tumezaliwa katika imani tofauti tofauti, imani zipo tofauti, tumezaliwa katika dini, tumezaliwa katika madhehebu ya tofauti tofauti, lakini cha msingi ni pale kujua kwamba je, hii ndio njia ya kweli? Lakini iko njia moja tu asubuhi ya leo, njia ya Yesu Kristo ambayo ni njia moja inayokwenda uzimani. Hakuna njia nyingine yeyote ile. Dini zote zitakuwa chini ya Yesu, madhehebu yote yatakuwa chini ya Yesu, kila kitu chochote. Maanake Biblia inasema wazi kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri na kila jicho litamwona, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Maanake siku hiyo ya mwisho kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri na kila jicho litamwona. Maanake tukisema kila, iwe wa dini gani utaona. Haleluya! Tukisema kila, iwe wa dini gani utapiga goti. Tukisema kila, iwe pengine wa namna gani, sijui una dhehebu gani kubwa sana tena na ujenzi mkubwa limejenga na mahospitali na kila kitu, lakini utapiga goti mbele za Yesu Kristo. Na mitume wote waliokufa katika dunia hii na waliokuwa wameongoza labda dini, wameongoza madhehebu kwa namna yote vile, lakini nataka nikwambie watapiga magoti mbele ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo yeye ndio atakuja tena kuja Kuwafufua wafu waliokufa, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa kufufuka. Atakuja kufufua wafu waliokufa na kila mtu ataenda katika hukumu, na yule atakayekuwa ametenda mema ataingia katika uzima wa milele, na yule ambaye atakuwa ametenda mabaya au hakutaka kumfuata Yesu basi atakwenda katika jahanamu ya moto. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni, hapa ni mtu wa pili, huyu ni mtu wa kwanza amezungumziwa, lakini tunakuja mtu wa pili. Lakini mtu wa rohoni, yani mtu wa rohoni ni watu wale waliookoka, wale ambao wamejifunza ujuzi wa kimungu, wale wamejifunza maarifa ya kimungu, wale waliobobea kumtafuta wa pili. Lakini mtu wa rohoni, yani mtu wa rohoni ni watu wale waliookoka, wale ambao wamejifunza ujuzi wa kimungu, wale wamejifunza maarifa ya kimungu, wale waliobobea kumtafuta Kristo, wakawa karibu naye, wakawa partner, wakawa rafiki wa Kristo. Kwa hiyo wakati fulani wanafunuliwa mambo makubwa ya mbinguni, wanayaona mambo ya mbinguni. Hawa ni watu ambao wana ujuzi wa kimungu. Hawa ni watu ambao wamejikinai na dunia hii, sasa wamemfuata Kristo kweli kweli. Kwa hiyo Biblia, huyu mtu wa kwanza ameelezewa ni wa tabia ya asili. Tabia ya asili tumeshaelewa, lakini anakuja mtu wa pili anasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Hata mimi wakati nanena habari hizi huwezi kunitambua. Nikisema nimeitwa na Kristo ya huwezi kunitambua, akili yako inaweza kagoma, kwa sababu haya ni mambo ya rohoni, sio rahisi kujua. Utajua pale utakapokuwa umeondolewa ile tabia ya asili, utakapokuwa umevuliwa lile vazi la asili alafu ukavalishwa vazi la kimbingu, ni rahisi sana kutambua haya mambo ya rohoni. Sasa hii inahitaji ujuzi sana, lakini tukiendelea kusoma nasema, maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Wale tuliokoka tunayo nia ya Kristo. Kwa hiyo ninazungumzia sana katika hii asili. Huo ndio Biblia inasema kwamba ni uzao wa nyoka, ni uzao wa nyoka. Hata Yohana alionya, Yohana alionya wakati fulani, aliwaambia ni nani aliyowajulisha hii aliyowajulisha kwamba kuna hasira ya Mungu, enyi uzao wa nyoka, enyi uzao wa nyoka. Wanatamkwa wale ambao wasiomtaka Mungu ni uzao wa nyoka, maanake ni uzao ambaye tayari uzalishaji wake ulianzia pale kwenye bustani ya Edeni, baada ya huyu mwanadamu kufukuzwa katika bustani ya Edeni na akapelekwa kabisa mbali, na ikawekwa yale makerubi, ikawekwa pia upanga ambao ulikuwa ukizunguka huku na huku. Maanake nyoka alichukua utawala, akakaa mahali pa bustani ya Edeni, akakaa mahali pa bustani ya Edeni. Sasa ni nani awezaye kumtoa huyo nyoka kwenye bustani ya Edeni? Maanake anafanya uzalishaji wa watu wabovu, watu walioharibika. Lakini nataka nikwambie siku ile ambako Yesu Kristo alipelekwa pale msalabani, Biblia inasema ya kwamba kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa na giza kuu, lakini kulikuwa na giza kubwa kabisa, kulikuwa nafanyika mapinduzi ya ulimwengu. Na Yesu Kristo alipokata roho, Biblia inasema hakubaki tu pale msalabani, alisafiri mpaka pande za chini, akaenda mpaka kuzimu huko, akamnyang'anya shetani ufunguo wa kuzimu na mauti. Sio ufunguo wa mamlaka, watu wengine wanakosea, wanasema ufunguo wa mamlaka. Ni ufunguo wa kuzimu na mauti. Yaani ule ufunguo shetani alikuwa nao, angewafungulia wanadamu wote kama Yesu asingekufa, wangeenda wote kuzimu. Lakini kwa upendo wa Mungu akamleta huyu Yesu Kristo. Alipokata roho, Biblia inasema alipokata roho kwenye saa 9 kuanzia saa 6 mpaka saa 9 giza lilikuwa kuu. Yesu alisafiri katika ulimwengu wa roho akaenda mpaka kuzimu, akamkuta shetani, akamkamata. Haleluya! Akamkamata, akamnyang'anya ufunguo wa kuzimu na mauti, akamnyang'anya ufunguo wa kuzimu na mauti. Maana yake akamnyang'anya utawala pale katika bustani ya Edeni, akamnyang'anya tena utawala. Yesu akarudisha tena utawala wetu, akaurudisha utawala kwenye himaya ya Mungu, na akatukabidhi sisi ili kusudi tuwe tena watawala, kama vile kitabu cha Mwanzo ambayo Mungu alisema kwamba akawabariki. Baada ya kuwabariki akasema, nendeni mkatawale Mkazae na kuongezeka, lakini mkatawale samaki, mkatawale ndege wa angani, mkatawale na vitu vyote ili viwe vya kwenu. Lakini kwa bahati mbaya shetani alipoona kwamba tutakuja kutawala wakati Mungu anatupa baraka hiyo, akaenda sasa kumdanganya Hawa pamoja na Adamu, alafu akarubunika tayari katika bustani ya Eden hatukuwa nafasi tena ya kuingia. Lakini Mungu ni wa ajabu sana na ninampenda sana Kristo, na yeye Kristo alipokufa basi akaenda kule akamnyang'anya shetani ufunguo wa kuzimu na mauti. Sasa tumekuwa wokovu, hakuna kuingia kuzimu, ila tu pale utakaposema ninamkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninaamua kuchukua hatua sasa nimfate huyu Yesu kikamilifu. Pale ndipo ambako sasa ile tendo la Yesu Kristo kwenda kuchukua ufunguo wa kuzimu na mauti litakupa nafasi nzuri sana wewe ambaye utakuwa na maamuzi ya kumrudia Kristo na kuokoka. Usichukulie mambo haya ni urahisi. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu. Mojawapo kwanza aliokolewa ni mimi pia. Sikuwa hivi na wala usije ukafikiri kwamba ukinitazama kwa namna hii ukafikiri kwamba nilikuwa hivi. Nilikuwa ni mtu wa tofauti na nilikuwa ni mtu ambaye nimeharibika sana, lakini Kristo Yesu nilipokuwa nikisikia watu wakihubiri na baadaye nikatoa maamuzi, basi nikaamua kuokoka, ndio ikabadilisha maisha yangu. Mwana wa Mungu naye nitazama wakati huu kwa unyenyekevu mkubwa sana, nataka nikwambie haya maisha yatapita na vitu vyote ambavyo tunavifanya katika ulimwengu huu vitapita, lakini umuhimu kabisa ukamate hichi kitu ambacho nakwambia ni kitu cha thamani sana kwenye maisha yako na kitakuwezesha hata katika ulimwengu huu kukulinda na kukutetea. Siri hii ni kubwa sana ya utauwa. Siri hii ni kubwa sana ya utauwa. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo, naenda kumaliza, 3:16 inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili akajulikana kuwa na haki katika roho. Mungu alijulishwa katika mwili akaja katika dunia hii akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu wa Mungu. Mwana wa Mungu, nendo kamwamini Kristo, nendo kamwamini Kristo siku ya leo. Na mimi nakuombea sana kwa Mungu, Mungu akupe moyo wa kupondeka pondeka. Daudi alisema niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo uliopondeka pondeka. Ukubali kugeuka, ukubali moyo wako kugeuka. Usisikilize hadithi za mtaani. Kuna hadithi za mtaani, hadithi zisizofaa, vitu vya kuambizana ambavyo mtu hana ujuzi wa kiungu, hana ufahamu wa kiungu, anakuwa anageuza mioyo ya watu na kuwafundisha watu kutokumfuata Kristo. Na hata makanisa mengine hawajafikiria ile neema ya ujuzi wa kimungu, wamekuwa wakiwadanganya watu na wamekaa katika hali hiyo na watu hawajui. Sasa muhimu, ukiona hii neema pengine na hubiri namna hii na ukaguswa, basi ni vizuri zaidi kugeuka. Nataka nikusalishe sala ya toba kama uko tayari wewe ambaye utaangalia, na kama uko tayari nikusalishe sala ya toba. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya watoto wako walionisikia wakati huu Bwana. Tazama Mungu wa mbinguni, ni kweli wanapitia katika mambo magumu, mambo ya dhambi yameleta shida, yengine yameleta magonjwa, yameleta kila chochote kilicho kibaya. Wengine wanapitia katika mizimu, wengine wanapitia katika ndoto chafu. Mungu wa mbinguni Bwana, wanapitia katika ndoto chafu. Sasa Baba, ninapoenda kuwasalisha sala ya toba hii, Mungu ninakuomba pamoja na maombi haya uwaokoe na kuwaponya Baba, katika jina la Yesu ninakubariki. Hebu fuatisha sala hii utakuwa umeshaingia moja kwa moja katika ufalme wa mbinguni. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Mama yangu alichukua mimba akiwa hatiani, baba yangu alikuwa hatiani aliyokuwa akinizaa, na ardhi hii haikupona isipokuwa ile damu ya Yesu ndio ambaye inaweza kuponya. Sasa naomba leo unisamehe dhambi zangu zote na unirehemu, na kuanzia leo nitakufuata wewe na nitakuwa karibu na wewe. Tuma Roho wako Mtakatifu achukue nafasi ndani yangu, anifanye kuwa mtoto wako kuanzia siku ya leo. Mimi nimeokoka. Namtangazia shetani, mimi nimeokoka.
Mwana wa Mungu, ninaamini kwamba kwa sala hii tayari utakuwa umeshaokoka. Mimi nipo Kitunda na namba zangu za simu ili kunipata mimi mwenyewe kabisa, na sifanyi chaji ya aina yoyote katika mambo ya ufalme wa Mungu, isipokuwa naamini Mungu nikimtumikia atanilisha na atanitunza na atanipa kila kitu ninachokitaka. Ninachokiamini ndio hicho. Siamini katika kuchukua vitu vya watu na kuwanyang'anya. Kwa hiyo siamini katika hilo, siamini katika, naamini katika Mungu kunijali, ndilo ninaloamini sana. Basi namba zangu za simu ni 0683192127. Ukifika hapo utanikuta mwenyewe, nitakuombea na nitakufundisha na Mungu atakubariki. Shalom, shalom. Mungu wangu akubariki sana. Ninawapenda wote. Karibuni sana.